Kwenye mtego mkubwa sana. Kwanza analazimishwa pande zote, unakuta wazee wanapambana kwa unaolewa lini? We mbona unazeekea nyumbani? Ghasia ni nyingi kutoka kwa wazee. Mbili, marafiki, mashauzi yale ya kushaukiana kwamba ye kaolewa, yeye nini, yanakukoroga. Alafu unajua nini, unaamua kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya hasira au kwa ajili ya kuwaridhisha watu, kuwaridhisha wazazi, wale sherehe, au wakati mwingine unaamua kufanya ili na wewe uonekane kwamba unaonekana. Baada ya hapo, yale yatakayokuwa yanatokea kwenye ndoa, wale waliokuwa na kushauri uolewe haraka haraka, yale yanayotokea kwenye ndoa ni ya kwako, ni wewe ndio umechagua, ingawa wao walikupigia kelele na kukupush. Na ikitokea umeamua kujinasua kwa ajili ya kupata ahueni na nusura yako, kwamba mimi ngoja nijinasue, wewe ndio unaonekana malaya, umeachika. Mwanamke hajawahi kuacha, anaachika. Ah, yule dada kaachika, ndoa imemshinda. Na wewe utaambiwa ndoa imekushinda, hata kama kule ulikuwa unashikiwa panga unawekewa kwenye shingo, wanakupa na mistari ya Biblia. Mwanamke mpumbavu, hakunaga mwanaume mpumbavu anayevunja ndoa, mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake. Lakini chanzo ni nini? Chanzo huku umejiandaa, umeenda kwa sababu ya presha ya mazingira, unaharakisha ili wafurahishe watu.